You ready?
E bwana, leo jioni katika ENEWZ
Basi tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Barakah The Prince is back. Of course ametoa ngoma mpya inaitwa Sometimes, anaimba kinoma kwenye hiyo ngoma, lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amepigia mstari system yake mpya ya kutoa mziki. Anasema kila baada ya siku 7, kila baada ya wiki moja atakuwa na ngoma mpya kwenye redio, labda pia ngoma mpya au video mpya kwenye TV. Barakah The Prince is back again, take over the game katika Bongo Flava Tanzania. Tuko naye kwenye ENEWZ.
Nawaambia tu mashabiki zangu pendwa kabisa kwamba wajue Sometimes ndio ngoma ya kiwango cha chini katika nyimbo zangu ambazo zimo ndani, ambao wiki ijayo tena tunakutana, wiki inayofuata tena tunakutana.
utakuwa unatoa ngoma kila baada ya wiki.
Ndio maana nakwambia wiki ijayo ijayo tunakutana au vipi?
Gari limewaka, sio?
Gari lime watu wanataka hivyo bana. Mashabiki zetu na sometimes tunakuwa tunawaangusha sababu wanataka kila siku wanasikiza nyimbo mpya, na kweli pia kuna unajua nyimbo zikiwa nyingi kuna pia kuna changamoto au challenge hata si wasanii kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunadondosha tu. Kwa hiyo wiki ijayo tunakutana tena.
Kila baada ya wiki.
Sijasema kila baada ya wiki, yani nimeahidi wiki ijayo tunakutana kama wiki 4 mfululizo hivi tunakutana.
Kitu gani kimekubadilisha baba? Nakumbuka mara ya mwisho ulinigomeaga wewe. Ukaniambia Due, mziki sio kwamba unatoa kila siku.
Hiyo sio kila siku, wiki kweli kwa wiki ni kila siku Due.
Utakuwa una ngoma 4 kwa mwezi mmoja.
Sio mbaya kwa sababu mimi nimekaa kimya miezi mingapi unadhani hapo katikati?
Na
Wenzangu wametoa nyimbo 10 10 mpaka wengine 20 20.
ndio ulikuwa utaratibu wako, kila baada ya miezi 6 mwaka unatoa ngoma.
Ehe.
Kitu gani kimekushtua?
Kwa hiyo nikireplace hizo mbili hapa katikati nikafidia hapa katikati 4 sio mbaya. Watu wametoa mpaka nyimbo 20. Mzee.
Kitu gani umeshtuka nini? Kitu gani kimekushtua?
Mashabiki wamebadilika pia. Yaani ujue mimi nafanya hii ni biashara. Sawa. Unavoingia kwenye biashara yote siku zote inabidi uangalie wateja wanafikiria nini kwa wakati huo. Kwa wateja wangu mimi wamechange. So wale wa kuwatolea nyimbo moja kwa mwaka. Of course mimi najua nikitoa ngoma yangu hata kwa mwaka inaweza ikadumu, ikaiti. Watu wakaisikiza mwaka mzima na ikanipa shows, ikanipa endorsement, ikanipa matangazo, ikanipa vitu kibao. Lakini sitaki kuamini hivyo kwa sasa hivi kwa sababu game imesha change. Watu wanataka nyimbo kila siku. Kila siku wanataka kusikiza kitu kipya.
Yes, Barakah The Prince pia na Najma ni miongoni mwa celebrity couples Bongo ambazo zinapendwa na kufuatiliwa zaidi, au sio? Ni couple ambayo watu hawataki waachane, wanapenda drama zao, wanapenda matukio yao, wanapenda picha zao na issue zingine kama hizo. Hivi karibuni bana, kusema kweli, wamekuwa missing in action. Baraka amekuwa hampost Najma, Najma pia amekuwa hampost Baraka. At the same time ni kufahamisha kwamba hawa wapo kwenye lebo moja ambayo inaitwa Bana Music, ambayo ni lebo ambayo wanaimiliki kwa pamoja. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Barakah The Prince kuhusiana kumwagana na Najma na amefunguka zaidi.
Sasa mimi nasupportije kazi yake ya muziki wakati yeye ni mwanamuziki? Anahitaji yeye mwenyewe kupromote kazi yake. Kwani mimi unaona anasaidia kupromote kazi yangu? Mimi mapenzi yangu na kazi, yani mapenzi na kazi ya vitu ambavyo haviwezi kuingiliana. Nilisupport kazi yake, nikamsupport ilipoishia. Kwa sababu mimi pia page yangu ile. Watu wanatamani pia kuona vitu vyangu, sio kuona kila siku nikiposti mapenzi tu, nikimposti mpenzi wangu ni. Yeah. Kwa hiyo tukija kwenye biashara ya kazi bana, so, tunakuwa ni kwenye kazi, hapo hakunaga love kabisa. Tukija kwenye mapenzi, mapenzi ni nyumbani na ndani, au vipi? So lazima mpaka kwenye ma social network ionekane page yangu imejaa picha za Najma au page ya Najma imejaa picha zangu. Mimi nikimwaga aga kila mtu atajua, kwa sababu mimi mwenzako kwanza nikimwaga nataka uwe adui. Kwa hiyo nitakuharibu sana, lazima uwe adui yangu. Simwaganagi kwa amani. Kwa hiyo lazima kila mtu angejua, kwanza ningetangaza sio demu wangu. Yeah, kwa hiyo kama sio demu wangu mimi sinasema tu bana nishaachana naye, kwani nishaachana nao ngapi? Kibao nimeshaachana nao mademu kibao. Kwa hiyo kama nimeachana naye naweza kusema tu nimeachana naye, sio mwanamke wangu. Lakini siwezi kusema nimeachana naye wakati mtu ni mpenzi wangu na lisali moja nyuma tu kanitakia bana Nakutakia kazi njema, Mungu akutangulie, afu nisemeje nimeachana naye? Sitakuwa najiongopea mimi sasa, sio watu tena. Sijaachana naye, tupo, ipo zao sasa hivi, ipo London huko nyumbani kwao. Yeah.
E bwana, leo jioni katika ENEWZ.